Tizian Savage ambaye ni TikToker maarufu zaidi kutoka Kenya ambaye alikuwa mwandamizi wa marehemu Brian Chira ambaye pia alikuwa ni TikToker mkubwa sana kule nchini Kenya ambaye alifariki wiki kadhaa zilizopita. So amefanya interview mshikaji huyu Tizian Savage na kuweza kuweka wazi uhusiano wake ambao alikuwa nao yeye pamoja na Brian Chira na kuweza kuweka wazi rumors ambazo zilikuwa zikitambaa kwamba alikuwa na mahusiano ya jinsia moja pamoja na Brian Chira, na nani alikuwa mke na nani alikuwa mume kwenye uhusiano huo. Msikilize Tizian Savage kupitia Radio Maisha ya nchini Kenya.
Watu wa Nakuru wenye wanajua mahali kunaitwa Shabab. Kurudi hivi mimi actually mi sikuwa mtu wa TikTok, mi sikuwa na mambo ya internet sana, mi hata sikuwa najua watu sana. And I remember like two, naona sasa vile nilianza kutrend ilibidi sasa attention yangu iende TikTok. Ndio nikaanza kuona watu akina Chira nini.
Kwani ulitrend kivipi?
Like ili happen once. Sina kwambia, nilikwambia nilikuwa naogopanga kazi, watu wasijue kazi nafanya.
Nani alikupost?
So siku moja nikaamua, kama mbaya mi nimejikubali, wacha nijipost, watafanya nini? Sikujua maybe mpango wa Mungu ilikuwa nijikubali penye niko. Naona juu hapo ndo turning point ilikuwa the first video nilifanya nikijipost nafanya kazi ya pikipiki. Hapo ndo niligo viral kwenye TikTok.
Kwenye TikTok sasa. Aha.
Hapo ndo nikajulikana all over. Yeah.
Okay. Haya, sasa tukutane na ile video ambayo tuliona umekutana na Chira. Ulikuwa unatueleza ilikuwa stage gani ile umeniambia?
Yeah, hapo hivyo Chili's, nilikuwa nimetoka kubeba customer. Kurudi napata mtu amekaa hapa chini and then I was like, unakaa familiar. I think kuna award alikuwa ameshinda last year, I don't know, TikTok award. Sikumbuki vizuri, hapo ndo mimi nilimjulia. I was like, are you Chira? Unafanana naye? Akaniambia, yes, it's me. And I remember the first thing nilinote, he was shaking. I don't know, alikuwa ananiogopa or something. He was so nervous. Nikamwambia nini unatetemeka? Akaniambia, hey, si unatesa huku. Anyways, nimekuja tukue marafiki, we make content. Nikamwambia ni sawa, mimi sina shida.
Kwa hivyo alikuwa amekuja kwako tu.
Mimi nilimpata amekuja stage. Naona stage yangu kila mtu alikuwa anaifahamu. So mimi nilimpata hapo akasema tufanye video. And I remember hata hiyo video iko kwa account yake, alikuwa anatetemeka kabisa. Ukiangalia hata simu anatetemeka, sijui ni nini alikuwa anaogopa. So hapo ndo tulijuliana. I think and from there akanipeleka hadi KFC, akanibuyia kuku. Hey, at that time I was like, bro, sijai kanyaga KFC, Chira amenipeleka amenibuyia bucket. I think hapo hata mimi nika cling kwake, naona nikataka kukua best yake. Kwa sababu mimi sijaona kuku ya KFC. Na mtu anakuja tu siku moja umefanya video na kubuyia, I was so happy. So I was like, he's a good guy. Tukakuwa mabeshte hivyo hivyo. And mimi by then nilidhani imeisha hivyo. But akaanza mpaka kunipigia ananiuliza, uko stage, niko town. So ikakuwa kitu tunaanza kufanya kila siku, tuna make a video. And I think hapo ndo sasa audience yangu, unaona hiyo kutrend alifanya times 2. Kwa sasa kuna watu wanaanza kusema, oh, ako theater, LGBTQ nini. But you know publicity is publicity. Mimi sikujali kenye watasema, mimi niliendelea tu kufanya video na yeye na akakuwa rafiki yangu.
All right.
So that's how we met. Yeah.
And you became friends.
Yeah.
Sasa tulikuwa tunapiga story hapa na Tizian, na tukawa tumefika pale kwa urafiki wako sasa, mkaanza pale na Brian mkawa marafiki mpaka kipindi ambacho aliondoka, ila story zimekuwa nyingi hapa katikati. Nature ya uhusiano uliokuwa nao ilikuwa ni uhusiano wa namna gani na mwenda zake?
Urafiki tulikuwa nao tu ni urafiki wa kawaida. Yeah. Ndugu ndugu tunaitana bro nini. Yeah. Haikupita hapo.
Haikupita hapo.
Na urafiki ambao wote ulikuja kutokana na TikTok.
Yeah. Hiyo naona kuona like vile tuliona jina zetu mbili combined zinaleta numbers. Ilibidi tu kuwa na choice cause yeye anataka kuwa relevant na mimi nataka jina, unaona? So we had to work together. Yeah.
Wakati unahisi kwamba zilitoka wapi hizi stories zingine ya kwamba there was more to your friendship? Where do you think that came from?
I think ni juu kuna video tulifanya and he was twerking on the video, so watu wakaanza kusema hapana, nyinyi wawili tunawashuku. And so unajua tu rumor ikianza lazima waeneze, so kaanza kusema oh, tuna date, ye ni bibi yangu nini. Kulikuwa na maneno mengi, lakini kufanya ati tukakosana ama nini, si tuliendelea tunafanya, ilibidi nimegrow.
At first ilikuwa inani affect sana. Because ulikuwa unaenda mpaka kuundio pikipiki, wala, wewe ni wa ile mrengo ingine, wanakuhepa. So nilikuwa confused, it was a tough journey, but kuna mahali ilifika nikasema let me toughen up. Kama mbaya mbaya.
Familia nao wanasema jamaa, hiyo story haikuwafikia wao.
By the way, hata walikuwa wanaleta maneno, wanaambia, "Oh, umelea mtoto amekuwa hivi." So hata walikuwa na wasiwasi, wananiambia Kiss, kweli ukweli mtoto wangu nini? Naambia hapana, haiwezi kuwa.
Mama huyo sasa.
Naambia haiwezi happen, ni urafiki tu.
Ina maana wewe ni straight?
I'm very straight.
Una girlfriend?
Sitajibu hiyo.
We, by the way, ni kuzoea DJ Young.
Yeah.
Ah, DJ Young ako wapi?
Nani huyo?
DJ Young.
DJ Young unamjua?
Ah ah.
Ah ah. DJ kwa